Majina naitwa Agustino Fulgence Ngamesha, ni msimamizi wa programu ya YETS kwa maana ya Youth Empowerment Through Soccer Program. Ni programu ambayo inawezesha vijana kwa kuwapatia mafunzo ya mpira wa miguu, kwa maana maisha ya mpira wa miguu, lakini vile pia tunawapa stadi za maisha. Programu yetu kwa sasa ina miaka 5. Tulianza Morogoro na Dodoma, na hii ni kwa mara ya kwanza tumeingia wilaya ya Misungwi jijini Mwanza, na ndio maana leo tumeweza kufanya tukio kubwa la uzinduzi wa programu yetu. Na tuna vile vile pia tunaamini kwamba kanda ya Ziwa kuna wachezaji wengi wazuri vijana ambao wanahitaji tu kupata mafunzo bora, wanahitaji pia kuwa kwenye utaratibu mzuri ili kuhakikisha kwamba tunawajenga na wanaleta tija kubwa kwa taifa. Programu yetu sisi tunasema ni zaidi ya mpira wa miguu, kwa maana tunawapatia watoto mafunzo ya mpira wa miguu ikiwemo darasani pamoja na kwenye uwanja, lakini vile vile pia tunawapa stadi za maisha. Lengo kubwa ni kumwandaa kijana hawe bora, kijana hawe na uthubutu na kijana aweze kukamata fursa pamoja na changamoto moja kwa moja. Wengi wanaweza wakaulizwa baada ya vijana kupata mafunzo nini ambacho kinafata. Programu yetu hii tumeiandaa katika namna ambayo tunamwandaa kijana ili aweze kupata pia nafasi au fursa ambazo zinajitokeza. Leo hii mmeona kwamba tulikuwa na mgeni ambaye ni coach, yeye ametoka Denmark, na huyo sio wa kwanza tu, kwa maana kuna watu wengi zaidi. Kwa hiyo tunaandaa opportunity, tunaandaa fursa ili vijana pia wapate nafasi ya kwenda kucheza nchi za nje, lakini vile pia na ndani vile vile, lakini vile vile pia kuwafanya vijana wawe wawajibikaji kwa taifa lao na waweze kuleta tija kubwa kwa taifa.
Vijana mnakaa nao kwa muda gani?
Programu yetu hii inaendeshwa kwa mwaka mzima, kwa maana kuanzia Januari to Desemba. Tuna mihula mitatu, kwa maana muhula wa kwanza unaanza Januari mpaka mwezi wa 4, na muhula wa pili unaanza mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8, na muhula wa mwisho unaanza mwezi wa 9 mpaka wa 12.
Mpaka sasa mna vijana wangapi?
Kwa sasa hivi programu yetu imeanza Januari 5. Sasa hivi tuna vijana 43 mpaka sasa hivi. Na lakini vile vile pia tunaendelea kuweza kupokea wachezaji kwa maana ya vijana kwa ajili ya kuweza kujifunza. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuweza kualika wazazi pamoja na walezi kuweza kuleta vijana wao. Programu yetu ina accommodate katika makundi yote. Tumeona kwamba kuna vijana ambao wanasoma na kuna vijana ambao hawasomi moja kwa moja, lakini kama ilivyokuwa tunasema principle au tunasema kauli mbiu kuu ya Fountain Gate kwamba ni chemchemu ya vipaji, hekima na maarifa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunawapatia maarifa, tunaendeleza vipaji vyao na hekima ikiwa na hofu ya Mungu, lakini vile pia wawe na busara na hekima kwa ajili ya kuleta tija kubwa kwa taasisi, taifa na pia maisha yao moja moja na familia zao.
Hii ni project ambayo imefanyika miaka 5 kabla ya kuja Mwanza.
Ndivyo.
Mafanikio yake yako vipi?
Of course mafanikio yake ni makubwa sana. Kama unavyozungumza hivi ninavyozungumza, ndani ya wiki hii kuna kijana mmoja pia ataenda Mali. Rais wa taasisi za Fountain Gate Academy pamoja na Singida Fountain Gate amezungumza. Programu yetu sisi tunatoa vijana kwenda nje ya nchi, lakini vile vile pia tunawapa nafasi ya kuweza kushiriki, tunawaandaa wawe bora zaidi wa kuingia kwenye industry ya mpira wa miguu. Kuna vijana wengi zaidi wapo katika daraja la kwanza, daraja la pili na wengine vile vile pia wanaendelea kupata nafasi za nje ambazo tuna imani kwamba watakuwa na mchango mkubwa kwenye taifa.
Kwa majina yangu naitwa Peter January Kimantinde. Najisikia sana furaha kujiunga katika programu hii ya YETS program inayotolewa na taasisi ya Fountain Gate Academy. Matarajio yangu katika hii taasisi ni kunisaidia kutimiza ndoto zangu ambazo nilizonazo, kuja kuwa mchezaji mkubwa katika nchi hii, kucheza ligi ya ndani pamoja na nje.
Kwa majina naitwa Fred Msovea, kutoka mkoa wa Iringa, kuja kwenye Akademi ya Fountain Gate na furaha kuwa hapa, furaha kuwa na wenzangu wamepokea, sapotiana, upendo na kutimiza ndoto zetu.
Kabisa.
Matarajio yako ni yapi pengine baada ya kutoka hapa?
Matarajio yangu niwe mchezaji mkubwa sana, nije kusaidia na wengine pia wawe kama mimi. Tangu nimejiunga train ipo vizuri, tunafundishwa vizuri pia.
Wewe ni golikipa, tutegemee nini kutoka kwako na golikipa gani ambaye unamkubali sana wa Tanzania?
Tegemea mambo makubwa kabisa na namkubali golikipa Aishi Manula.
Kwa majina naitwa Alex Moses, natokea hapa Mwanza, maeneo Nyashishi. Yeah.
Matarajio yako baada ya kujiunga, kwanza hapo umejiunga lini, lakini toka umefika training ipoje? Unaona ni mazoezi magumu au mepesi kiasi gani?
Actually nimeingia hapa tarehe 20 mwezi wa kwanza, na kwa kweli mazoezi actually sio magumu, lakini ni simple ukiamua kujituma. Na mazoezi ni yale yale tu, ni yale dribbling, passing, receiving, controlling, technique, moving out of, yani ni yale yale tu. Lakini matarajio yangu mimi katika mpira ni kwenda mbali, sasa ile nchi za nje, kuonesha Watanzania wenzangu kwamba pia inawezekana kufanikiwa, sio mimi tu.
Nafasi uwanjani?
Nacheza namba 10 Pacome Zouzoua.
Kwa kile ambacho unakipata hapo, unaona unakwenda kutimiza malengo yako?
Dhahiri shairi, maana tuna ushirikiano mzuri sana na makocha wetu, sio kocha tu, hata management staff na sisi kama familia moja. Kwa hiyo tunashauriana na naamini kabisa nitafika napotarajia kufika.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.